Habari gani mwanafamilia wa 2GIS Online, anakuletea tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba pamoja na Niffer. Watu wengi sasa hivi nadhani hii swala la Alikiba pamoja na Niffer linataka kupitishwa kwamba watu ni couple, yani Alikiba pamoja na Niffer wameshaingia penzini hawa watu tayari. Miongoni mwa kitu ambacho kimeweza kuwashtua watu, Alikiba alikuwa hajawahi kumfollow mtu yoyote. Alikiba alikuwa hajawahi kumfollow mtu yoyote kwenye page yake ya Instagram, lakini sasa hivi tunavyozungumza, mtu pekee ambaye Alikiba amemfollow ni mwanadada Niffer. Sasa watu wanajiuliza kwa nini Alikiba amefunga mpaka na ndoa. Alikiba alikuwa na mke wake, amemzalia mpaka watoto, lakini yule Alikiba hajawahi kumfollow yule mwanamke. Alikiba hajawahi kumfollow hata msanii mwenzake hata mmoja. Alikiba hajawahi, yani Alikiba ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kabisa hata kishobo. Kina Kimambi wanamsifia wanafanya nini, lakini hajawahi kuwa follow back. Licha kuwa wamemfollow wao, lakini yeye Alikiba alikuwa hajawahi kumfollow hata siku moja mtu yoyote, star yoyote wa Tanzania, hata nje ya Tanzania. Lakini this time unaona ameamua kuonyesha upendo na amemfollow mwanadada Niffer. Kuna video moja hapo imeweza kupostiwa akiwa Alikiba pamoja na Niffer, na ndo kitu pekee ambacho kimeweza kuongeza na kuamini watu kwamba Alikiba pamoja na Niffer kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Wawili hawa wanaweza kawa ni wapenzi, wawili hawa wakawa wanazagamuana. Sio swala la kujiuliza, sio kitu cha kushangaa, lakini Alikiba bado anaonekana anakuja kwa kasi kwelikweli na anataka kuonyesha kwamba yeye ameamua kumchagua mwanadada Niffer. Wakiwa wanafanya promotion ya team inaitwa Samakiba ambao ni kwa ajili ya kuchangia watoto ambao wamezaliwa njiti, lakini Niffer pia ameweza kupata nafasi hiyo ya kufanya promotion na kuuza t-shirt za Team Kiba. Tuone kwanza hiyo video afu tuone pia watu wanasema nini baada ya hiyo video kupostiwa na Alikiba kuwa amemfollow mwanadada Niffer peke yake na hajawahi kumfollow mtu yoyote kwenye page yake ya Instagram. Kama tuangalie video, wasa kwamba Alikiba akamfollow Niffer tu kwenye kurasa yake wa Instagram, so kashapewa duvet kwa bei nafuu kabisa. Sijui kwa nini nasikia wivu shenzi mimi. Sasa kwamba Kiba hadi akupende aisee, umetumia akili nyingi sana na nguvu nyingi sana kumshawishi huyu kaka, anadharau na ana malingo sana. Yaani mbwa wa sokoni akasome, yaani mwamba anajisikiaga mno. Alikiba hadi akuamue kukuambia kwamba nakupenda, hadi akufollow kama alivyomfollow huyu, basi ujue kuna kitu cha ziada amekitoa huyu mwanadada Niffer. Wasema Alikiba atakuwa amesomea dua wachawi hawaja atakuwa amemsomea dua wachawi hawajai tena, si mtoto wa madrasa huyu. Wasema nilijua hajaona bado, nitaka nikushtue. Wasema kwamba Diamond katia gundu. Wasema kwamba sijui kwa nini moyo unaniuma hivi, huyu jamaa anajua kama anapendwa na wengi sana. Yaani Alikiba mimi nampenda mno, ila basi tu alishawahi kumfollow hadi Chikubaranga yakipita masaa 48 bado kamfollow Niffer. Basi Niffer injini yake ni nzima. Haya mafanikio ya Niffer yamezidi hata trebo ya Yanga. Mganga wa Niffer apewe maua yake. Asema wasoma comment tujuane mapema jamani, hapa wanaume wakiwa mwanaume akiwa na lake acha, hakuna rangi usacha kuiona, subiri tu akishapata anachokitaka atajua Alikiba ni wa aina gani. Hawa watu wache, tuko bize na Nabi pamoja na kina Abi. Wasema alafu eti mke wake asikasirike, nyie hapana kwa kweli. Huku takataka na Bikila, huku Niffer na Alikiba, huku mala Yanga na Nabi. Mambo ni mengi kwelikweli. Sema hana jipya siku hizi. Huyu Alikiba akapimwe mkojo haraka, maana anachokitafuta kwa huyu mtoto atakipata. Apimwe mkojo. Wasema project ikiisha tu mambo yanakuwa yameishia hapo, hakuna cha Niffer wala Anifa. Kama masiala, kumbe ndo hivyo wanakulana hawa watu. Wasema mala amfollow Mama Samia tu, mala Niffer. Jamani, Alikiba huwa ana mhaho. Akili zake tunazijua sisi. Ngoja biashara ishe utajua Alikiba ni nani. Alikiba anakutumia biashara ikishaisha anapita kushoto. Jamaa na malingo, baada ya wiki tu unakuta kashamu unfollow tena. Alikiba sio mtu wa kumwamini kabisa. Wasi kwamba wakadinyane sasa, maana Alikiba hashindwi kumzaga moyo mtoto wa watu na kumwacha kama alivyomkuta. Wasi kama Niffer tokea achwe na Ochu kabaki manyonyo tu. Sasa wenye ujauzito sijui yule mimba sitatoka kwa sababu ya wivu. Alikiba ndo kashampenda sasa mwanamke mwingine.
Na nyie endeleeni kusubiria mkitegemea wataachana, hawaachani hawa watu. Wanasema kwamba ila huyu demu ana benzi. Wanasema kwamba nina swali kwa huyu Alikiba, mke wake waliachana au kuuliza tu ni ujinga? Wanasema kwamba this is my favorite couple, yani chochote kinachowahusu hawa watu nita comment mpaka nivumbue na voice note, yani wanaendana sana. Nawapenda mimi jamani, Alikiba pamoja na huyu mwanamke, naomba wafike mbali, natamani iwe couple kwa kweli yani. Wanasema kwamba nawapenda mno Alikiba na Niffer, Mungu awajalie basi waweze kuoana. Wasema hebu tuambie mahusiano yenu ni kaka na dada au kuna kitu kinaendelea? Mnaangalianaje hivyo jamani kwa mahaba? Niffer mimi na wivu na Alikiba, hebu mtueleze jamani. Kama nyinyi ni wapenzi tuweze kujua kimoja, maana mnatuchanganya kwelikweli. Mashabiki wanauliza nyinyi kina nani, ni wapenzi au ni namna gani vipi hapo? Tuelewe. Kwa sababu nikikumbuka aliachana na Amina anaishiwa nguvu. Yaani Alikiba aliachana mwanamke mzuri, anaenda kuchukua hawa makurumbembe. Wasema hebu vaa kiatu cha Diara, da kweli mambo ni mengi kweli kweli. Kwa zigo la Niffer hata dudu baya konki hawezi toboa. Wasema kwamba ukiona manyoya ujue imeshaliwa. Wasema hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa. Wasema kwamba Kiba ameshatafuna hapo tayari. Ukiona hivyo ujue Alikiba ameshamzagamua kitambo huyo binti. Wasema kwamba maybe this love not for me, I'm single. Kwa kweli acha tukulemba mwandiko, pelekea moto huyo mtoto Alikiba. Wasema kipindi Alikiba anaimba Cinderella, Niffer alikuwa darasa la ngapi hivi? Wasema kwamba hii kapo sio, hii ni kama hii ni kopo sio kapo jamani. Wasema mna hakika huyu ni Kiba kwa kweli? Wewe utakuwa amemwedit sio Alikiba anayemjua mimi. Alikiba alivyo mgumu kweli kweli akadate na Niffer, sidhani kama inawezekana. Lakini kila la heri Alikiba kama kweli una date na huyo binti, maana ni mzuri pia alafu ni mpambanaji sana. Wasema kwamba huyo mke wa Alikiba sijui anajisikiaje huko aliko maskini. Yaani kwa kweli kudate na msanii ni changamoto sana. Huko aliko mke wa Alikiba atakuwa na hali ngumu, analia tu yeye mwenyewe maskini, kwa sababu Alikiba anataka kumfanyia vitu vya ajabu sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani au comment hapo chini tutapata nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja, maana yake utakuwa turn on notification kila kupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo, maana yake unakuwa kila siku utakuwa ni mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.